Going to ask you questions
Tutauliza maswali kwa wazazi.
for the parents, and they will ask in order, so we'll come in front of them. Bwana Yesu asifiwe. So you see the first to be the last.
Wa kwanza anakuwa wa mwisho.
Bwana asifiwe. So we're going to go this way and then we'll come this way and then we'll go this way. So hakuna wa kwanza na hakuna wa mwisho. Bwana asifiwe. So when we ask the question, you will say hivyo, nitafanya hivyo ama ndio kama unakubali. Ukisema haukubali, hatutabariki mtoto. Amen. Do you, in the presence of God and of the church, solemnly dedicate this child to the Lord?
Je, wewe mbele za Mungu na kanisa unamkabidhi mtoto huyu kwa Bwana?
Ndiyo.
Ndiyo.
Ndiyo nitafanya.
Ndiyo nitafanya.
Ndiyo.
Asaidiwe. Will you endeavor to live a life before this child that will give witness of your faith in Jesus Christ?
Je, utajitahidi kuishi maisha ya mtoto mbele ya mtoto huyu kama vile kuwa ushuhuda katika Kristo Yesu?
Yes.
Ndiyo nitafanya.
Ndiyo nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo. Ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo.
Do you accept the authority of the Old and the New Testaments as the Word of God?
Je, unakubali mamlaka ya Agano la Kale na Agano Jipya kama neno la Bwana?
Ndiyo nakubali.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, nakubali.
Ndiyo, nakubali.
Ndiyo nakubali.
Ndiyo, nakubali.
Ndiyo nakubali.
Ndiyo, nakubali.
Ndiyo nakubali.
Out of the Bible, or the Old and the New Testament, will you endeavor diligently to teach this child the commandment and the promises of the Almighty God,
Kutokana na maandiko, je, utajitahidi kwa bidii kumfundisha mtoto huyu amri na ahadi zote za Mungu aliye juu zaidi ili mtoto wako apate mapema imani ya kibinafsi katika Kristo Yesu,
so that your child may early come to personal faith in Christ Jesus?
ili kwamba mtoto wako aje katika kwa wakati apate kuelewa mapema imani katika Yesu Kristo?
Yes.
Ndiyo, nitajitahidi.
Ndiyo nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo. Ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
I'll ask the church to rise up,
Nitaomba kanisa tusimame,
because the responsibility is not just with these parents,
kwa sababu wajibu huu sio wazazi tu,
it's also with us as a congregation.
ni kwetu pia kama vile kanisa.
We are the parents of these children.
Si pia ni wazazi wa watoto hawa.
Our example, our behavior needs to be a good example to these children.
Tabia zetu zinatakiwa kuwa mfano kwa watoto hawa.
Wherever we go, whatever we do, is a teaching to these children.
Popote tunapoenda, chochote tunachofanya ni mafundisho kwa watoto hao.
Even in the absence of their parents,
Hata mahali ambapo wazazi wao hawapo, tunaweza kujumuika kama vile wazazi wao.
we step in as their parents. So let us acknowledge our duty to support this family with our prayer
Basi tutaenda kukubaliana na wajibu wetu kuweza kuwasapoti hao watoto
and encouragement,
na kuweza kuwahimiza
therefore aiding the parents and the children
na hivyo pia kuwasaidia wazazi na watoto
to fulfill all that has been promised.
kuweza kutimiza yote yaliyoahidiwa mahali hapa.
If the congregation agree, you can say amen.
Kama mnakubaliana mnaweza kusema amina.
So we're going to dedicate each child one by one.
Tutaenda kubarikia watoto mmoja baada ya mwingine.
So, utaniambia jina ya mtoto.
Eliam ya Mungu.
Eliam Lekai. Ninakubariki Eliam Lekai ya Mungu katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Elizabeth
Elizabeth Kakamba.
Kakamba.
Ninakubariki Elizabeth Kakamba katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ninakubariki Masoka Uwezo katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ninakubariki Feza Bochunde katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ninakubariki Furaha Bolongo katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ninakubariki Loondo Asokolo katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tufunge macho tuombee watoto wote.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakabidhi watoto hawa katika mikono yako, tukisema Mwokozi, wewe ndio umetupatia zawadi ya watoto hawa. Tunawarudisha kwako sababu ni zawadi kutoka kwako. Wewe ndiye uwalee na wakomaze na wapatie kukomaa katika wewe, wapatie Mungu kibali mbele zako na mbele za watu. Wasaidie Mwokozi wakomaapo katika mwili, wakomae katika roho, wakomae katika akili, wasimame kuwa watu wazima ambao watakuwa baraka na utukufu kwa jina lako. Mungu watumie kuwa wale ambao watabariki wazazi wao, watabariki ndugu zao, watabariki watu wote walio karibu yao. Watoto wetu hawatapotoka na mifano mibaya. Watoto wetu hawatafuata njia za upotovu za ulimwengu wa leo. Watoto hao watakomala katika njia ya Kristo, wataishi kulitukuza jina la Yesu Kristo. Watakuwa mfano na kielelezo kizuri. Nimepinga hali yote ya magonjwa ya ukoo wao, ninawakata kutoka magonjwa ya ukoo katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu mipango yote ya ukoo katika jina la Yesu Kristo. Ninatakasa watoto hawa na kuunganisha kitovu chao kwa kitovu cha Yesu Kristo. Hawa ni sehemu ya Kristo, sio sehemu ya ulimwengu. Wamekuwa wako, tumewakabidhi wewe Yesu Kristo, uonekane katika maisha yao. Watakomaa kwa hali ya kipekee, wataleta utukufu kwako, watastaajabu watu wa karne yao na wa karne ijayo, watastaajabu watu wa uzao wao na uzao wa mbele yao na uzao wafuatiao. Mwokozi utawatenga wakfu kwa ajili ya utukufu ya jina lako. Asante kwa ajili ya wazazi hawa ambao wameleta watoto kwako ili walelewe katika maisha ya Yesu Kristo. Ninasema Mungu uwaonekanie na uwatendee. Mungu asaidie mwenendo wao uwe mfano mzuri kwa ajili ya watoto hawa. Baba, wasiwe jamaa ya vita na migogoro na shida na mafarakano na kuvunjika. Tunaenda kupinga magomvi yote ya kijamaa katika jina la Yesu Kristo. Ivunjike na iharibike. Mungu asaidie hawa kuwa mfano mzuri, wale watoto hawa katika amani na wengine watoto wote walio nao wabarikiwe na wewe. Tunakabidhi jamaa hizi mikononi mwako. Mungu wakutafute usiku na mchana, watembee pamoja na wewe saa zote na nyakati zote, waombe pamoja, waonyeshe watoto njia za maombi, ili kwamba watoto hao wakomae katika kumjua Yesu Kristo. Mungu, ninakataa kifo changa katika watoto hao. Ninakataa premature death katika watoto hao. Watoto hao wataishi, watakomaa, watashiba miaka katika jina la Yesu Kristo, na utukufu na sifa zitakurudia. Mungu, tunapinga mipango yote ya kinyume, mipango yote ya uchawi, Mipango yote ya giza, kifo cha uchawi, kifo cha giza, kifo cha kiukoo ambacho kilikuwa kikifuatilia watu, tunakiondoa juu ya hawa katika jina la Yesu Kristo. Wabarikiwe na wewe na waishi na wewe. Walio wagonjwa kati yao, Mungu, ninasema waguswe na waponywe katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Utukufu na sifa ziwe zako milele katika Yesu Kristo. Amen. Piga mikono kwa Yesu. Asante. Nitie.